Kuna listi ya wasanii wengi sana hapa Bongo ambao wamebadilika muonekano wao kwa kiasi kikubwa sana. Yani ukizungumzia muonekano wao umebadilika sana, I mean wametumia mkorogo of course na wamejichubua. Ukiangalia wasanii wengi sana walikuwa wanaposti, ukikutana nao mtaani wamebadilika ukilinganisha na vile walivyokaa wanatoka. Sasa leo nakuletea listi ya wasanii 10 ambao wametumia mkorogo hapa Bongo na of course wamebadilika kinoma noma. Sasa nafasi ya kwanza ni Dulla Makabila, of course King of Singeli, anajiita mtoto wa mama mwenyewe huyo hapa, mtu ambaye ameoa hivi karibuni tu, amemuoa Zelisa. Sasa Dulla Makabila bwana, yeye waga anasema kabisa live and direct kwamba yeye kajichubua bwana, kajichubua na mkorogo ambao katumia ni mkorogo fulani hivi wa gharama sana sana sana. Lakini Dulla Makabila sasa hivi huo mkorogo unamfanya awe mwekundu kabisa, yani ule weupe umepitiliza akawa mweupe kinoma noma. Yani ukikutana na Dulla Makabila sasa hivi mtaani unawezekana usimtambue kwamba huyu ni nani Man, kawa mweupe sana, yani kawa mweupe kinoma noma kama unavyomuona hapo. Amebadilika sana Dulla Makabila ukizingatia na alivyokawa anatoka. Huo ni mkorogo ambaye ametumia na umemkubali kinoma noma, yani umemkubali sana Dulla Makabila, huo mkorogo ambao anautumia. So huyo ni Dulla Makabila ambaye amestiki nafasi ya kwanza. Of course yeye ndo anaongoza katika wasanii ambao wanatumia mkorogo sana hapa Bongo na umemkubali kinoma noma. So leo cheki mpaka nafasi ya pili, and of course nafasi ya pili hapa and tunaenda kumcheki. Nafasi ya pili hapa tunaenda kumcheki Twaha Mabantu. Of course Twaha Mabantu ni moja kati ya washikaji ambao wamebadilika, yani wamebadilika kwa kiasi kikubwa sana tofauti na walivyokuwa wanatoka. Mimi Twaha nimeanza kumuona kwa muda mrefu sana sana sana, yani zile mishe za studio ana hustle na vitu kama hivyo, lakini right now katumia mkorogo na umemkubali kinoma noma, yani kabadilika kwa namna moja ama nyingine, lakini mkorogo ambao ametumia yeye sio ule ambao ametumia Dulla. Yani Twaha bado hajawa ile mweupe kabisa mpaka anaanza kuwa mwekundu, lakini naye pia akatumia mkorogo kama unavyomuona hapo. Ukiangalia hiyo shingo yake, hiyo sura yake namna ilivyo, unaona kabisa dhahiri shairi kwamba mchizi katumia mkorogo na umemkubali kinoma noma yani. And of course huyo ni Twaha Mabantu kutoka kwenye kundi la Mabantu, na yeye amejipata kwenye mkorogo na umemtoa, sio mbaya kubadilisha muonekano na vitu kama hivyo. Pia mchizi katumia mkorogo na umemkubali kinoma noma, unaongeza muonekano sometimes. So leo check mpaka nafasi ya tatu, ni Twaha Mabantu ambaye amestiki nafasi ya pili. Leo check mpaka nafasi ya tatu, and of course nafasi ya tatu hapa tunaenda kumcheki Muhu Mabantu. Muhu Mabantu bwana, washikaji wengi sana nilikuwa nawasikia nikikutana nao hivi wanafungua kwamba mchizi bwana katumia mkorogo, yani kabadilika live and direct, yani kabadilika kabisa kama unavyomuona hapo, yani mchizi kawa mweupe kinoma noma, ni tofauti na watu walivyomzoea alivyokawa anatoka vitu kama hivyo, hakuwa hivi ambavyo amekuwa sasa hivi. Yani Muhu kawa mweupe kinoma noma, yani kawa mweupe kinoma noma kama muonekano, basi muonekano wake kaubadilisha sana, yani muonekano wake umebadilika kinoma noma kama unavyomuona hapo. Sio picha tu za kuedit, lakini pia hizi video pia ambazo ziko live and direct zinamuonyesha kwamba mchizi katumia mkorogo na kabadilika kinoma noma. Huyo ni Muhu Mabantu kutokea kwenye kundi la Mabantu. So kiufupi, washikaji ambao watu kwenye kundi la Mabantu wametumia mkorogo na umewakubali kinoma noma, yani muonekano umebadilika na wako sawa tu, wako tu hapo yani right now. Sasa hiyo ni nafasi ya tatu kutoka kwa Muhu Mabantu. Leo cheki mpaka nafasi ya nne. Nafasi ya nne hapa tunaenda kumcheki bigi kabisa, of course huyu ni Diamond Platnumz. Wote tunatambua kwamba Diamond Platnumz alivyokuwa anatoka alikuwa ni mtu ambaye of course alikuwa hayuko kama hivi ambavyo yuko sasa hivi. Sawa, kuna mafuta ambayo wanatumia, kuna lotion ambazo wanatumia, lakini sasa hivi Diamond Platnumz ukikutana naye live utagundua kwamba kuna vitu ambavyo amevitumia, kuna vitu kaongeza kidogo kwenye mwili wake. Sasa hivi anaonekana anang'aa, yani uso unang'aa, mwili unang'aa, sawa, japokuwa hela zinamfanya mtu awe hivyo, lakini kwa Diamond Platnumz kuna namna akajipata, of course, kuna namna ameweza kubadilika sana. Hapa mkorogo umehusika naye kwake kama unavyomuona hapo, of course ameonekana sura ni nyeupe kabisa, ukiangalia hiyo shingo yake kuna namna akajipata kinoma noma. Huyu ni Diamond Platnumz ambaye amesiki nafasi ya nne. So leo check mpaka nafasi ya tano.
Sasa nafasi ya tano hapa tunaenda kumcheki Kusa. Kusa tunatambua kwamba ni mweupe. Mimi nimeanza kumfuatilia pia Kusa kitambo kidogo. Natambua kwamba Kusa ni mweupe, lakini weupe ambao anao sasa hivi ni weupe ambao umekithiri kweli kweli, weupe ambao umezidi, yani kuna namna, kuna vitu ambavyo ameviongeza katika mwili wake. Of course mwili wake sasa hivi umekuwa smooth sana, yani mwili umebadilika kinoma noma. Ukiicheki hiyo sura yake unaona tu kuna vitu ambavyo ameviongeza humo ndani. Huyo ni Kusa ambaye amebadilika kiufupi, yani mwili wake umebadilika sana sana sana. Of course kama unavyomuona hapo, yani uso unaonekana kabisa kuna vitu ambavyo ameviongeza, japokuwa ni mweupe, lakini kuna vitu ambavyo vimetumika. Na Kusa right now na ngoma yake ya Sweet ambayo inafanya poa kinoma noma, so unaweza ukaenda YouTube ukaicheki, unaweza ukaenda kwenye digital platform tofauti tofauti ukaenda kuistream na ukaenjoy good music kutokea kwake Kusa, mtumia mkorogo ambaye naye pia kabadilika kinoma noma, yani kwenye career yake tofauti na vile ambavyo alikuwa anatoka. So leo icheki mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumcheki Tommy Flavour kutokea pale of course King Music. Huyu ni mwamba ambaye anafanya poa na ngoma yake inakuja ile pale ambayo amefanya na Marioo. Huyu ni mwamba ambaye mimi pia nimemfahamu kwa muda mrefu sana. Tommy nimemuona kwa muda mrefu sana. Of course sasa hivi Tommy kabadilika kinoma noma, yani kuna namna sura imeanza kung'aa, kuna vitu ambavyo vimeongezwa kidogo kwenye mwili. Si unajua kutafuta muonekano na vitu kama hivyo. So Tommy anaingia kwenye listi ya wasanii ambao wametumia hivi vitu vyetu, haya mambo yetu, of course kutafuta mng'ao kidogo kwenye sura yake. Tommy alikuwa ana rangi fulani hivi kama nyeusi nyeusi, lakini sasa hivi ikabadilika. Of course unamuona kabisa ni mweupe hapo. Vitu vinaonekana kabisa, vitu viko live, vitu viko vere kabisa kwa Tommy Flavour. Of course naye anaingia kwenye hii list ya wasanii ambao kidogo wametumia haya mambo yetu kuweka muonekano sawa, kuzingatia mambo ya muonekano. So leo cheki mpaka nafasi ya saba. Nafasi ya saba hapa tunaenda kumcheki Baddest 47. Bwana huyu mwanangu kabisa Baddest, of course amekuja kubadilika sana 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 kwa namna moja ama nyingine. Ukimwangalia hapo muonekano wake kuna namna umekuwa sasa hivi, yani kawa mweupe sana ukilinganisha na vile ambavyo alikuwa anatoka mara ya kwanza Smoke Weed. Kabadilika kinoma noma, yani unaona hapo anaonekana ni mweupe kabisa, ni muonekano wake umebadilika, au ndo joto la Dar es Salaam ndo limesababisha au hivyo. Of course hapo kuna vitu ambavyo vimeongezwa kwa mchizi wetu Baddest 47, and of course pia yeye anaingia kwenye hii list ya wasanii ambao wamejiongeza kidogo kuhakikisha muonekano unakaa sawa. So leo cheki mpaka nafasi ya 8. Nafasi ya 8 tunaenda kumcheki Marioo Toto Badi. Wote nadhani mtakuwa mnaelewa. Of course Toto Badi sasa hivi kabadilika kinoma noma, yani kuna namna kajipata, kuna namna kawa, yani kawa mweupe sana, sio mweupe sana kama Dulla Makabila, lakini muonekano wake umebadilika, means kwamba kuna vitu ambavyo ameviongeza kuweka muonekano wake sawa. Sio mbaya kuzingatia muonekano na vitu kama hivyo, muonekano ili uweze kukaa sawa, basi kuna vitu ambavyo inatakiwa viongeze, na Marioo pia ameviongeza hivi vitu kwenye mwili wake. Of course right now ana muonekano ambao anang'aa kidogo, kuna namna anaonekana ukilinganisha na ambavyo alikuwa anatoka. Of course kuna namna ambavyo alikuwa hajajipata bado, lakini sasa hivi Marioo kajipata kinoma noma. Cheki mpaka nafasi ya 9. Of course nafasi ya 9 tunamcheki Mavokali, of course hitmaker wa ngoma ya Komando Pwipwi, mwamba ambaye anafanya poa kinoma noma, and of course na ngoma zake zinafanya vizuri. Sasa Mavokali naye pia amejiongeza mwili wake kidogo, kuna namna akajipata sasa hivi, kuna namna akabadilika, and of course sasa hivi kuna weupe fulani hivi ambao umekuja. Ukimzingatia tu Mavokali katika zile ngoma zake ambazo alikuwa anatoa, na sasa hivi kuna namna tofauti unaonekana sasa hivi sura inang'aa na vitu kama hivyo. So Mavokali naye kuna namna kajipata na kuna namna kajibadilisha. Ni Mavokali ambaye anashika nafasi ya 9 katika wasanii ambao wamejiongeza hapa mjini, katika wasanii ambao wametumia mkorogo hapa town. So leo cheki mpaka nafasi ya 10 ambaye anaenda kutufungia of course. Nafasi ya 10 tunaenda kumcheki Harmonize, of course.
Harmonize naye pia kuna namna akajiongeza. Harmonize mfano mzuri kabisa, kile kipindi ambacho anatoa bado, kipindi ambacho anatoa ngoma zake kwa ngwaru, kuna namna alikuwa black fulani hivi, lakini sasa hivi Harmonize kabadilika kinoma noma. Au ndo pesa zinabadilisha watu, mimi sielewi, inawezekana. Lakini Harmonize sasa hivi ukikutana naye live, kuna namna tutatambua amejiongeza Harmonize katika mwili wake, lakini all in all ni issue ya kuweka muonekano sawa, kuweka muonekano wako vizuri. So kuna namna, kuna vitu ambavyo unatakiwa uvitumie ili muonekano ukae sawa. Of course hao ni wasanii ambao wameingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wamejiongeza na wametumia mkorogo kidogo kuweka muonekano sawa hapa Bongo. Wewe pia unaweza kunitajia ni msanii gani ambao unamfahamu kafanya hivyo kwenye sehemu ya comment hapo. Make sure una turn on alama notification kwa ajili ya kuwa wa kwanza kutokana na habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around.